Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suratu Duha, isma mai qaula Allahi taala, wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dallan fahada wawajadaka ailan faaghna fa amma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bini'mati rabbika fahaddith. Aya ya mwisho, wa amma bini'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako isimlie. Kwa maana kwamba wakati mwingine unahitajika kusimulia neema ambayo Mungu amekupa. Hii ni ibra, ni moja katika kushukuru neema za Mwenyezi Mungu. Unaweza kusimama mbele ya watu ukawaeleza ulichokuwa nacho kwa njia kwamba unataka kuwaonyesha namna ya neema za Mungu juu yako. Msinione hivi mimi mwenzenu nilikuwa kadha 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 hapo mbeleni, leo mnaniona nimebadilika, ni neema ya Mungu kufika hapa. Fahadith, kushukuru neema ya Mungu ni aina hiyo, kuisimulia kwa watu wapate kujua adhamatullah, na kutoa kile ulichokuwa nacho vile vile ni moja katika kuzishukuria neema za Mwenyezi Mungu, kwamba ya Rabbi, umenipa bustani, lakini halibaki kwamba neema yangu tu, nitalitoa bustani hili sehemu kwa ajili ya kushukuru neema zako. Kwani idha jadat alayka ad-dunya fajud biha ala an-nasi wa'lam annaha tataqallabu, ikiwa nzuri dunia kwako ifanye nzuri kwa wengine, jua kwamba hiyo dunia inazunguka. Falaljudu yufniha idh hiya aqbalat, hakuna kutoa kwamba mwisho wake itakuwa kufilisika, maadamu Mungu ameamua kukuletea neema haizishi. Kwa hiyo utoaji wako na ugawaji wako haitakuwa sababu ya wewe kuvunjikiwa na kukatikiwa na kupungukiwa na neema za Mwenyezi Mungu. Falaljudu yufniha idh hiya aqbalat wala albukhlu yubqiha idh hiya tadhhabu, na wala ubahili hauwezi kubahisha bustani hilo kama limeamua kukutoroka litatoroka tu, hata uwe bahili kama nani, kama jiwe, maadamu limeamua kukupa mkono litaondoka tu. Sasa pesa zako ulizokuwa nazo, si kwamba ukitoa ndo utafilisika au ukibania kwamba utoi ndo utatajirika. Ikiwa imeamua kukupa uso neema ya Mwenyezi Mungu, hata ukitoa mamilioni mangapi itabakia. Na ikiwa imeamua kuondoka neema ya Mungu, hata uwe kama chuma kwamba mkavu hutoi kitu, basi itakwenda. Hivi ndo hali ilivyo. Hii ndo hali ilivyo. Ndo maana Mtume akasema ma naqasa malun min sadaqa, hakipungui kitu kwa sababu ya kutoa sadaka. Angalia falsafa. Ukiwa na 10 maana yake ukitoa 5 utabakia 5, lakini Mtume anasema haijapungua. Wewe unaona kama imepungua, lakini haijapungua kwa maana kwamba baraka inabakia pale pale. Kwa kuwa unaweza kuwa milionea lakini mali yako ikawa haina baraka, ikawa wewe ndo afqaru nnas, fukara kuliko wote katika ulimwengu, kwa sababu Mungu haijabariki ile mali yako ulokuwa nayo. Ma naqasa malun min sadaqa. Sasa alikuwa na mwingine pale kidogo anampampa darsa, akamwambia, qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Kwani unasema maneno hayo mwenzangu? Umemkufuru yule ambaye amekuumba kwa mchanga, kisha nutfa, kisha ukawa mwanamume wa kisawasawa mpaka ukapata neema hizo. Leo unamshukuru, unasema hakuna kiyama, wala udhani kwamba kitamalizika kitu, na hata ukirudi kwake utapata zaidi. Unakufuru. Akafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfa thumma sawaka rajula. Msikilize huyo ulikuwa muumini. Lakini huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Kisha akampa advice, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allahu la quwwata illa billah. Ukiingia katika bustani lako usiseme maneno uliyosema, sema maneno haya, ma shaa Allah, kwa jinsi mimea ilivyokuwa imejaa, ma shaa Allah. Na hii ni sunna ya Qur'ani kwa mtu mwenye neema, akiiona neema yake aseme ma shaa Allah.
Ukiona neema usiseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sema masha Allah. Umejenga nyumba yako nzuri, ni nyumba nzuri, sema masha Allah. Una bustani, shamba lako zuri, sema masha Allah. Umezaa watoto wema, sema masha Allah. Umebarikiwa kila kitu kizuri, sema masha Allah, la quwwata illa billah. Unaishukuru ile neema ya Mwenyezi. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billahi in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Hata kama mimi sina changu, mdogo wa mali na watoto, lakini wewe uliokuwa nacho ukiingia sema masha Allah, hakuna nguvu wala hila ila akupe Mwenyezi Mungu. Nguvu za kuchuma, nguvu za kuepuka maasi, nguvu za kufanya ibada, nguvu za kujenga, zote nakupa Mungu. Masha Allah. Sema maneno haya. Fasa rabbi an yutiyani khairan min jannati, huenda Mola wangu akanipa khairi kuliko bustani lako. Wa yursila alaiha husbanan, na Mungu akalitumia habari mbaya likaja adhabu, fatusbiha sa'idan zalaqa husbanan min as-sama au yusbiha ma'uha ghauran falan tastati'a lahu talaba fa uhita bithamari fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha ila akhir al-ayat. Vipi nimetaja habari hii kwa huyu mzee, alhamdulillah, mcha Mungu, bustani lake limenawiri, kila akilitizama, mwisho wa yote destination yake ni kuweka bapa lake la uso chini ya ardhi, shakiran lillah, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa alichompa. Sasa hapa tunafunzwa, na hakuna mtu hapa atasema mimi sina neema yoyote alionipa Mungu. Alona nguvu za mwili Mungu amempa, hiyo ni neema, ni neema. Alikuwa na watoto Mungu amempa, hiyo ni neema. Alikuwa na siha Mungu amempa, hiyo ni neema. Alikuwa na mali Mungu amempa, hiyo ni neema. Alikuwa na ilmu Mungu amempa, hiyo ni neema. Baada ya kutafakar katika hiyo neema uliopewa na Mwenyezi Mungu, hal tasjudu lillahi shukra? Je, angalau unasujudu shukra kwamba alhamdulillah Mungu amenipa, wengine hawakupata? Ni neema. Naye sahibu yangu mmoja hapa anasema yeye kwa muda mrefu amekuwa hana nguvu za kukutana na ahli yake, lakini anampa Mwenyezi Mungu uwezo. Inafikia wakati anaonana na ahli yake na anatimiza, anatoa zile haki za mke kumpa, kupewa na mumewe. Akishamaliza basi anatafuta kipembe, anakoga haraka haraka, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza. Tizama, Mungu amjalie na roho hiyo ya ucha Mungu, kwa sababu sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Imefikia hadi yeye kwamba anajificha mpaka mama watoto pia asimuone. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa uwezo na nguvu za kufanya vile katika age yake aliyokuwa nayo, na kwamba nguvu yeye hana, lakini akakitekeleza kitendo kile. Anamshukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, wewe ambaye una nguvu za kufanya hivyo, kila kitu chako kiko sawa kabisa, umeshukuru mara ngapi juu ya neema hiyo? Mara ngapi? Yule mja mwema aliokuwa anapita kwenda msikitini, anamsikia mtu anasema alhamdulillahi alladhi afani mimma bitala bihi kathiran min khalqi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Akigeuka hivyo anayemshukuru Mwenyezi Mungu kiasi kile ni mtu kafifu albasar mashlulul yadaini warijlaini. Anashukuru vile haoni, macho yake yote ni kipofu, miguu imeparalyze na mikono imeparalyze. Anasema Mungu nakushukuru kwa kuwa umeniepusha na balaa nyingi ulizowapa watu wako. Eti yeye hana macho wala miguu wala mikono, anasema Mungu amemwepusha na balaa nyingi alizowapa watu wake. Na yule mtu anashangaa, anamuuliza ya Abdallah, mimma afaka Allah, ewe mja wa Mungu, Mungu kakuepusha na balaa zipi? Hebu nieleze vizuri. Wewe huna macho, huna mikono, huna miguu, unasema Mungu amekuweka mbali na balaa. Balaa zipi kakuweka mbali nazo, wakati balaa zote amekukusanyia wewe? Rahmanur Rahim. Akasema laqad a'tani lisanan dhakira wa Mungu amenipa ulimi wenye kumtaja, wa qalban shakira, na moyo wenye kumshukuru, wa badanan ala albalai sabira, na mwili ambao unavumilia misukosuko na mitihani. Ndio maana namshukuru Mungu. Watu wengi hawana vitu hivi. Sasa kama huyu hana macho, hana miguu, hana mikono, shukrani zake kwa Mungu hizo. Je, mimi na wewe tuna macho, tuna miguu, tuna mikono, tuna kila ambacho mwanadamu anastahili kuwa nacho. Hatujashukuru Mungu mpaka lini tunataka kushukuru siku ya Kiyama? Tuanze leo kushukuru neema za Mungu.